Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya yaliyonikuta katika kazi ya kutengeneza majeneza. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Nilimsimulia tukio zima la mimi kulala ndani ya jeneza. Kila hatua niliyomweleza alionekana kushtuka na kukaa sawa tena na tena. We kijana, ulikuwa unaota au unaniambia habari za kweli? Aliniuliza huyo mama. Ni kweli kabisa mama. Mle kibandani kwako? Ndiyo mama, nilimjibu bila shaka. Na hilo jeneza lipo? Ndiyo, lile ambalo wenyewe walikuja kulichukua saa zile. He, sasa kwa nini kupiga kelele? Sikufikiria. Halafu humo ndani ya jeneza nisingeweza kusikiwa. Sawa, lakini ungejaribu, si ajabu ungepata msaada. Yaani unaniambia habari mbaya sana, alisema huyo mama. Nilikaa kimya kwa muda mrefu kisha nikamsikia yule mama akisema, fanya juu chini uende nyumbani kwenu ukakutane na wazazi wako, waeleze kila kitu, labda kuna mambo ya tambiko ya kimila hayajakaa sawa. Alisema yule mama. Niliinama nikifikiria maneno yake kisha nikamjibu. Sawa mama, nitafanya hivyo, nilimjibu. Wakati nikiwa nimesimama kutoka kwa nje, nikasikia sauti ya yule babu wa kwanza aliyetoweka kiajabu, yani mzee Juma, ikisema, huyu bwana mchonga mbao yuko wapi? Kwanza nilishtuka sana kuisikia. Nilimwangalia yule mama ambaye naye alionekana kuisikia sauti hiyo. Tulitazamana, lakini hakuna aliyemwambia mwenzake lolote lile. Kwa sababu sauti yake niliizoea sana, nilitoka mbio ili kuonana naye. Hakukuwa na mtu yeyote katika eneo lile, kwani sikuona hata dalili ya kuwepo kwa kuku achilia mbali binadamu au mzee kama yule babu ambaye ndiye aliyesababisha kutoka mbio baada ya kumsikia sauti yake. Vipi? Kama nilimsikia babu yako akiongea hapo nje, si yeye? Alisema yule mama wa jirani huku akiwa amesimama nje ya nyumba yake. Hii ina maana kwamba tulivyoangaliana tu kila mmoja alijua amesikia nini. Hata mimi mama nimesikia hivyo hivyo. Ndiyo maana nimetoka mbio, nilimjibu huku miguu ikitetemeka sana kwa uoga, si mchezo. Yuko wapi sasa? Amekwenda alipoona hakuna mtu? Sijamuona mtu mama, nilimjibu mama huku mapigo yangu ya moyo yakiwa yanakwenda mbio sana. He, kweli? Aliniuliza. Kweli mama, nilitoka kwa ajili ya hiyo na mimi, nilimjibu tena kwa kumhakikishia kuwa niliyokuwa nikiyasema ni ya kweli kabisa. Maajabu, aliniambia yule mama akiwa amesimama nje ya nyumba yake huku amejishika kiuno. Mama, mambo ni makubwa sana. Sidhani kama nina maisha mbele yangu, nilimjibu mama ambaye naye alisimama kinishangaa sana. Siku hiyo nilirudi nyumbani mapema sana kisha nikalala tu. Ingawa nilikuwa na kazi za watu, lakini sikuona kama kulikuwa na umuhimu wa kuzifanya kutokana na hali yangu kuwa mbaya. Usiku nikiwa nimelala lakini sijachukuliwa na usingizi moja kwa moja, nilipata mawazo mengi sana. Kwamba asubuhi inayofuata nisafiri kwenda nyumbani Mabawa Tanga, ili nikaelezee matatizo yangu kwa wazazi na ndugu mbalimbali ambao wangeweza kunisaidia kimawazo badala ya kusubiri kifo au matatizo makubwa zaidi. Lakini mawazo yalipingana. Kwani kwa upande mwingine niliwaza kutosafiri kabisa, bali nikabiliane na matatizo hayo mwenyewe. Lakini mawazo yale ya mwanzo yaliniambia hapana.
Lazima nisafiri kwenda nyumbani Tanga, ndiko kwenye suluhisho la mwisho la matatizo yangu. Nakumbuka msikilizaji, mpaka kuna kucha asubuhi sikuwa nimepata suluhisho la nisafiri au vipi. Leo huendi kazi bwana? Aliniuliza bibi mwenye nyumba aliponiona nikiwa nimesimama nje ya nyumba. Hapo ilikuwa saa 2:30, muda ambao mara nyingi nakuwaga sipo nyumbani. Nitakwenda bibi, lakini pia huenda nikasafiri, nilimjibu bibi huyo. He, unasafiri kwenda wapi tena? Nafikiria kwenda nyumbani, nilimjibu. Wapi, Tanga? Ndiyo. Kuna nini tena? Kusalimia tu bibi. Ghafla alisimama na kuingia ndani kwake huku akiniambia nisiondoke mpaka atoke. Kweli nilisimama nje mpaka alipotoka, ambapo alikuwa ameshika kitabu kidogo kisha akakaa kwenye kiti kidogo alichokuwa amekalia toka mwanzo. Hiki kitabu changu ni kama cha utabiri. Nikikikalia huwa hakuna mabaya wala mazuri ya mtu ambayo yanaweza kunipata. Uliponiambia kuhusu aliyokupata kazini kwako kwanza nikakukatalia, lakini baadaye nilikuja kukubali baada ya kulala usiku, bibi huyo aliniambia. Kiukweli msikilizaji, nilishangaa sana. Lakini sikumuuliza kwa nini siku ile niliposema likataa kata kata kwamba si kweli. Kwa nini asingechukua hicho kitabu na kuangalia kama alivyosema akitumia hicho kitabu anakuwa anajua yote? Kwa mimi moyoni niliwaza kuwa huenda ni kweli huyu bibi alikuwa na mambo yake fulani fulani kama alivyoniambia yule mpangaji mwenzangu. Sasa alihisi kitu baada ya kumwambia huenda nikasafiri kwenda nyumbani. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia nini? Nilimuuliza nikiwa bado nimesimama. Niliamini moyoni mwangu asingeweza kunishauri jambo zaidi ya kuniambia nisisafiri ili nimuombe Mungu. Kwani kama alihisi kusafiri kwangu ni kwenda kupambana na mtu alikuwa kinisumbua, basi ina maana yeye ndiye nitakayekuwa napambana naye. Mimi sina cha kukwambia kwa nyinyi watu wa Tanga bwana, nani asiyemjua? Nimeanza kusikia sifa za Tanga siku nyingi sana. Tanga kuna wachawi, Tanga kuna mauzauza, Tanga kuna kila... Alipofikia hapo aliishia kusema. Matumaini mapya yalinijia kuwa kwa kauli yake bibi lazima aliogopa kitakachotokea baada ya safari yangu. Pia niliamini kwa asilimia zote kwamba bibi ndiye mbaya wangu. Kama ambavyo nilivyodokezwa na kama nilivyohisi mwenyewe baada ya kupiga mahesabu ya siku za kuhamia pale kwake na mauzauza yaliponianza. Sasa bibi, mbona sijakuelewa? Unasema huna la kusema halafu unasema umeanza kuisikia Tanga siku nyingi sana. Na unataja sifa za Tanga huku ukisema umeanza kuisikia zamani. Sijakuelewa una maana gani? Ni kwamba matukio yangu yanatokana na kuwa mtu wa Tanga au? Nilimuuliza bibi huku nikimsogelea kwa upendo kabisa. Moyoni nilijua nimemaliza sasa hata kabla sijasafiri. Na nilipokumbuka habari kwamba eti alikufa kafufuka, nikaona sio labda litaka kufa, kwani kwa mtu aliyekufa akafufuka asingeogopa kusikia mimi na kwenda Tanga kama kweli ndiye alikuwa kinifanyia vioja vyote vile. Kwani kwa mtu aliyekufa kafufuka asingeogopa kusikia mimi na kwenda Tanga kama kweli ndiye alikuwa kinifanyia vioja vyote vile. Hapa na hujanielewa nini sasa? Hapa hujanielewa nini sasa? Nimeingia ndani nimetoka na kitabu na kukuelezea kila kitu, aliniambia bibi huyo. Kwa hiyo una maana kwamba Tanga ndiko yalikonikuta yote hayo? Nilimuuliza kwa mtego. Ah, sina maana hiyo. Ina maana bado hujanielewa kijana wangu. Sijakuelewa bibi.
Au unataka kusema matatizo yanayonipata yalitokea nyumbani Tanga? Kijana, nasema hivi yale uliyosimulia siku ile kwamba yalikutokea huko kazini kwako yaende Tanga vipi mpaka nikufafanulie? Alisema bibi. Hapo tena akawa amebadili mtazamo wangu kuhusu yeye. Wakati mimi nilijua yeye kababaika, kumbe sivyo. Amefurahi sana na ushauri wake ni huo. Haya makubwa. Niliguna na kujisemea kimoyomoyo. Unaguna nini sasa? Sijajua nini kinaendelea bibi. Nilimjibu. Hujajua nini bwana? Kila kitu kiko wazi kabisa. Wewe safiri, kawaambie wazazi wako kila kitu kuhusu matatizo yako. Wao watajua wakufanyie nini. Vinginevyo hapa mjini kijana wangu takufa siku si zako, alisema bibi. Niliingia ndani bila kumwaga bibi. Nilipokuja kutoka, nilikuwa nimeshika begi langu dogo mkononi nikimwambia bibi, "Bibi, mimi naondoka bwana, labda kesho kutwa au mtondogoo ndio nitarudi." Haya bwana, wahakikishia kwamba hawa watu unaokaa wanajua matatizo yako, alisema bibi wakati natoka. Basi bwana, njiani wakati nakwenda kituoni niliingiwa na mawazo kuwa bado pengine yule bibi ndiye alikuwa mbaya wangu. Na pengine alikuwa kisubiri nifike nyumbani kwetu ili aanze kunifanyia mauzauza. Nilifika kituo cha mabasi na kupata basi saa 4 kamili asubuhi tayari kwa safari ya kwenda Tanga. Nakumbuka siku hiyo nilifika nyumbani saa 8 mchana, baadhi ya ndugu walikuwepo. Waliokuwepo nyumbani walinipokea kwa mshangao kwani walisema kuwa nimebadilika sana. Eti wananiambia nimenenepa sana na kunawiri tofauti na nilivyoondoka kwenda Dar es Salaam. Jioni yake mama aliniuliza mambo yangu yanakwendaje Dar es Salaam. Nikamjibu kuwa nilikuwa niko pale nyumbani kwa makusudi maalum. Lakini yaliyonileta mama yangu siwezi kukwambia mpaka uwepo baba. Nilimwambia mama yangu. Ina maana kuna matatizo? Mimi nilijua umekuja kusalimia tu, alisema mama yangu. Hapana mama, kuna matatizo tena makubwa sana mama yangu. Kwa kauli yangu hiyo ilibidi mama afanye kazi ya kumtafuta baba kwa kuwatuma watoto sehemu mbalimbali ambazo anapenda kufika, hasa hasa kwenye maeneo wanayocheza bao. Mara baba alifika haraka sana akisema kuwa aliweza kuhisi kuna mgeni nyumbani. Lakini kila alipokuwa akitaka kusimama kurudi nyumbani alikuwa akisikia uvivu. Basi nilisalimiana na baba kwa furaha sana. Lakini mama alionekana hana furaha baada ya kumwambia nilikwenda pale kwa matatizo makubwa sana. Ehe, za huku mwanangu? Baba aliniuliza. Nikamjibu lakini nikamalizia kwa kumwambia lakini si nzuri sana baba. Nina matatizo ambayo nikiwasimulia mnaweza kukimbia wote humu ndani. Nilimwambia baba akakaa vizuri huku akinikazia macho. Ehe. Ni yapi hayo mwanangu? Unaweza kunisimulia? Baba aliniuliza. Naweza baba. Sawa, nakusikiliza, alisema baba akiweka kiganja cha mkono kwenye kidevu na kuniangalia. Wakati huo mama naye alikuwa amekaa pembeni akiniangalia kwa umakini sana. Niliwasimulia baba na mama matatizo yangu yote kutokea mwanzo hadi mwisho, huku kila mmoja akinitolea macho pasipo mfano. Walionekana dhahiri kwamba kila kipengele nilichokuwa nikiongea walikuwa wakiogopa zaidi kuliko nilikuanzia. Ilifika mahali mama alijiziba uso kwa uoga kama vile nilichokuwa nikimsimulia yeye alikuwa kikiona machoni pake. Pia kuna wakati aliingiza vidole kwenye masikio ili asisikie. Hey, mke wangu, si uondoke kama hutaki kumsikia, baba alimwambia mama.
Lakini mama alijikaza na kubaki ametulia kimya kama vile sasa aliamua kunisikiliza bila woga. Nilipomaliza kusimulia, baba alisimama akaingia chumbani kwake. Alipotoka alikuwa ameshika tasbihi akihesabu hesabu, kisha akakaa kwenye kiti akaniuliza, "Umemaliza mwanangu?" Nimemaliza wazazi wangu. Nilimwona baba akihema kwa nguvu sana kisha akasema, "Amani kuwa mizimu ya kwetu imekulinda mwanangu. Yote ulionisimulia kama sio mizimu ya kwetu ungekuwa umekushaga dunia. Hayo mambo yote yanatokea sana." Kabla hajamaliza kuongea, mama alidakia, "Sasa badala ya kumsaidia itakuwaje unaanza kumsimulia habari za mizimu ya kwenu? Kwani mimi mizimu ya kwetu haiwezi kumkinga? Mizimu yetu wote imemkinga mtoto wetu," alisema mama. Baba alionyesha uso wa kuchukia lakini hakumjibu kitu. Mama akaendelea kuniambia, "Kinachotakiwa siku zote mwanangu ni kumuomba Mungu na kumwamini. Pia tena matendo mema unamfanya Mungu kukujua wewe. Maana kuna tofauti kubwa mbili. Kuna kumjua Mungu na kujulikana na yeye. Hata majambazi, wachawi, wazinzi, walevi wanamjua Mungu. Lakini je, wanajulikana na yeye?" Aliniambia mama yangu. Sifahamu mama alitoa wapi neno hilo, kwani sikuwahi kumsikia siku za nyuma akisema maneno mazuri kama siku hiyo. Alivyosema hivyo baba akadakia na kuendelea, "Sasa itabidi tufanye tambiko la mizimu. Kesho asubuhi wewe na ndugu zako tutakwenda kwenye kaburi la marehemu babu yako. Tutamsimulia matatizo yako. Halafu tukirudi tutapika chakula na kula kwa ajili ya kutusindikiza na tambiko letu. Naamini ukirudi hakutakuwa na hayo matukio ya kutisha tena." Sawa baba, nilimjibu. Lakini mwanangu, kuna kitu kimoja pia nataka ukielewe. Isije kuwa huko daa umeanza kuingilia ndoa za watu. Sasa wenyewe ndio wanakuchezea. Maana yote uliotusimulia yanaonekana ni kama mambo ya michezo. Mama aliniambia. Hapana mama, kama utakuja siku moja ukaona ninavyoishi mwenyewe utanishangaa sana. Nikitoka kazini kwangu na kuwa ndani kwangu mpaka watu wananishangaa. Nilimjibu mama yangu. Msikilizaji, nakumbuka asubuhi ya kesho yake baba aliamka na homa kali sana. Ilikuwa ni homa iliyomshika sana usiku. Hata mama wakati ananisimulia nilimshangaa kwa nini hakutuamsha usiku ule ule ili kutusimulia. Naye akajibu kuwa alishindwa kufanya vile kwa sababu kila dakika alikuwa akitumaini kuwa hali itatulia kidogo. Na tulipojadili swala la kumpeleka baba hospitali, mama alikubali. Lakini baba mwenyewe alikataa katakata akisema kuwa anahisi niliyomsimulia mimi yamemvaa yeye ili tambiko lisiweze kufanyika. Sasa itakuwaje habari ya tambiko wakati baba anaumwa? Hilo ndilo swali ambalo nilikuwa nikijiuliza siku hiyo asubuhi. Kwenye saa 5 baba akawa mzima kabisa kiasi kwamba alinitaka mimi na ndugu zangu twende makaburini kwa ajili ya kufanya tambiko lenyewe. Nyumbani tulimwacha mama akiandaa chakula kabisa ili tutakaporudi tushiriki chakula hicho ili kukamilisha tambiko hilo. Nakumbuka tulipofika kule makaburini, kabla baba hajaanza kusema na hiyo mizimu, alijikuta sauti haitoki hata chembe. Kila alipojitahidi kusema sauti ilikataa kutoka. Ilifika mahali ilibidi turudi nyumbani bila baba kuongea chochote. Tulipofika tu nyumbani, mama alipotupa pole na kamwendo, mimi nilimjibu. Baba alipotaka kusema sauti katoka.
Si salama sana. Vipi tena jamani? Aliuliza mama kwa sauti ya mshangao. Nilimuona baba angeshindwa kumsimulia mama yaliyojiri kule makaburini. Hivyo mimi nikaingilia kati kumjulisha. Baba alishindwa kuongea. Kwa hiyo tumerudi bila kuambia chochote mizimu. Nilimwambia mama yangu. Naye akashangaa sana, lakini hakuongeza kusema kitu. Baba naye alipitiliza kuingia ndani. Sasa mama, kwa vyovyote vile mimi leo naondoka kurudi nyumbani. Nilimwambia mama yangu. Kufanya nini? Matatizo hujamaliza halafu uondoke? Mama aliniambia kinishangaa. Lakini hata hivyo niliendelea kushikilia msimamo wangu ule ule kuwa ni lazima niondoke. Alichokifanya mama, aliingia ndani. Nadhani alikwenda hadi chumbani ambako baba aliingia, akamweleza kuhusu safari yangu. Baba alitoka na kusema hilo haliwezekani. Kwani katika matatizo niliyomwambia hakuna hata moja nililolitatua. Nimpe siku mbili za kushughulikia swala hilo kikamilifu. Niliwajibu kuna kazi za wateja wengi sana sijazifanya. Acha tu niondoke, nitarudi tena baada ya mwezi ili kushughulikia swala hilo kikamilifu. Niliwajibu wazazi wangu. Walinibembeleza sana, lakini msimamo wangu ukawa huo. Najua katika kunibembeleza kwao walikuwa na misimamo miwili tofauti. Baba alinibembeleza akiwa hataki kuonekana ameshindwa kunisaidia mimi mtoto wake. Mama yeye alikuwa na uchungu wa matatizo yangu kama mzazi. Lakini pia nilitaka kuongea na wewe kitu kimoja mwanangu, alisema mama yangu. Kipi hicho mama? Nilimuuliza. Kuoa. Sikutaka kukwambia nikijua bado upo. Lakini maadamu umeng'ang'ania kuondoka naona nikwambie tu. Moyoni niliona mama ameniambia swala zito sana. Sikuwa nalifikiria kwa muda ule kutokana na matatizo yangu ya Dar es Salaam. Mama, hilo kwa nini tusiliweke kiporo? Nilimjibu mama huku nikimwangalia baba. Sawa, lakini tayari mimi nina chaguo langu. Yuko msichana ambaye ndiye nataka umuoe, alisema mama yangu. Baba akatingisha kichwa kama walishaongea swala hilo ama kabla sijafika au baada ya kufika. Sawa mama, lakini naomba muendelee kulishughulikia swala hilo, mwisho wa mwezi nikija tutaliweka sawa sawa. Sawa wazazi wangu. Sawa, alijibu mama yangu. Nilipobaini hilo limekwisha, niliwaomba niondoke na mdogo wangu niliyemwachia ziwa. Alishamaliza shule na alikuwa hana la kufanya. Wote baba, mama na mama walinikubalia kwa ombi hilo. Basi tulifika Dar es Salaam saa 9 alasiri. Tulifikia nyumbani moja kwa moja bila kwenda kazini na wala sikuwa na mpango wa kwenda kazini siku hiyo. Asubuhi na mapema niliamka na kumpa maagizo kadha wa kadha mdogo wangu, ingawa na yeye alitaka tuongozane kwenda wote kazini kwangu. Nilimwambia angeanza kesho yake ili kwa siku hiyo akaye akiyazoea mazingira ya pale nyumbani. Nilimwambia angeanza kesho yake ili kwa siku hiyo akaye akiyazoea mazingira ya pale nyumbani. Nakumbuka msikilizaji, nilipofika kazini kwangu tu. Kitu cha kwanza kabla sijafungua banda na kuanza kufanya kazi, nilikwenda kumsalimia mama jirani yangu, kwani isingekuwa heshima anikute niko kazini tayari, wakati na yeye alinipa ushauri wa kwenda nyumbani kulingana na matatizo yangu. Aliponiona alinichangamkia, kwa maana kwamba alikuwa amenikosa kwa siku mbili ambazo sikuwepo kazini kwangu. Aliachia tabasamu na akanisalimia. Hawajambo wazee lakini. Hawajambo mama, wanakusalimia. Asante sana, mambo yote yalikwenda salama lakini? Aliniuliza mama huyo. Yote yalikwenda salama mama, nilimjibu. Mara yule mama aliangalia kule upande wa kibanda changu kama ameona kitu.
Na mimi niligeuka kuangalia. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.